Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume, ukiwa ni msimu wa kwanza, iliyoandikwa na mtunzi Feti Lucas. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 8 iliyopita tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo Juliana alikuwa amepewa nyaraka na yule mkurugenzi kwamba zipeleke kwa bosi ambaye ni Jacobo. Na kama nakumbuka vizuri, Jacobo pamoja na Juliana walikuwa wametoka kugombana, kisa tu Jacobo alikuwa amekataa mimba hii ya Juliana kwamba sio ya kwake. Na mbaya zaidi, Juliana alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni hii ya bwana Jacobo. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 9. Kule kwa Lina naye sasa aliweza kutoka kazini kwake, alimpatia yule dereva taxi nauli yake na kisha kaingia ndani ya hiyo kampuni kuelekea ofisini kwake. Akiwa anatembea kuelekea ofisini kwake, mara akakutana na Lucy njiani. Lucy alipomwona tu Lina alikunja uso kama aliyekula ndimu ya unga hivi. Lina hakutaka kabisa story naye, alipitiliza mpaka ofisini kwake tu. Aliingia, lakini mara akashangaa kumwona Lucy alikuwa anamfuata kule kule ofisini. Hivi wewe Lina, wewe ni kwa nini unajishawashawa sana eti? Yaani unajikuta wewe ndio malikia kwa Jackson. Kwa hivyo sasa wewe unamtumia tu Jackson, si ndio manake? Lakini kupambana na mimi huwezi kabisa Lina, nakwambia kabisa. Hivi nadhani nitakuacha kabisa uwe salama wewe? Mimi nakwambia tu kwamba simuogopi huyo Jackson. Tena mwambie kabisa kwamba sinitishi na mikwara yake yote. Lucy, nakwamba ondoka ofisini kwangu please. Ni kwa nini lakini unapenda sana kuniandama kama hivyo? Ni kwa nini Lucy? Ili unaniuliza mimi ni kwa nini eh? Na mlichonifanyia jana wewe pamoja na huyo Jackson umeona ni kizuri kweli, si ndio? Sasa basi wewe unajifanya kila kitu, namwambia Jackson nitakupiga kibao sasa hivi ndo ukamwambia vizuri huyo bwana wako sasa. Lucy kweli alikuwa amedhamiria kumpiga kibao Lina, ili tu anainua tu mkono wake kutaka kumpiga Lina, akashangaa Lina alikuwa na ukamata mkono wake, na Lina mwenyewe sasa akainua mkono wake kwa mara ya kwanza kabisa na kumuwasha kibao Lucy. Siku hiyo Lina hakutaka kabisa kulemba kwa Lucy. Kila siku eti anaonea watu. Leo aliona kwamba naye amkomeshe kidogo. Ha! Lina, yani unadiriki kunipiga kibao mimi? Ndio nakupiga Lucy. Nakupiga tena vizuri kabisa. Siku zote hizo unanifanya visa vyako mimi, lakini nakuvumilia. Nimeshachoshwa na tabia zako sasa Lucy. Sitokubali tena unione Lucy hata mara moja. Umenisikia vizuri eh? Usidhani siku zote nakunyamazia kimya tu labda napenda unavyonifanyia. Nakuvumilia tu, lakini hii imezidi sasa. Naomba ukome kunipigapiga kama punda. Na tena nakuonya mara ya mwisho kwamba huu mwili wangu sio ngoma ya kunipigapiga unavyojisikia wewe, sawa? Na kuheshimu Lucy. Kwa hivyo na wewe naomba niheshimu mimi. Mimi sio mtoto mdogo kwako hata kidogo. He? Yaani Lina unanipiga mimi kibao kweli? Huu ujasiri wa kunipiga mimi kibao umeutoa wapi wewe shombo moja tu wewe? Kuja sasa nitakuonyesha. Leo unajifanya mjanja, si ndio manake? Sasa ipo siku nitakuonyesha mshenzi mkubwa wewe. Yaani unanipiga mimi kibao hapa na mimi naona. Siwezi kabisa kusahau hiki kibao, nitakuonyesha wewe mwenda wazimu mkubwa wewe. Lucy aliondoka zake na kisha kumwacha Lina alikuwa amesimama tu. Lina aliona kai kwenye kiti na kuanza kazi pale ofisini. Kule kwa Juliana naye sasa mara baada ya kupewa zile nyaraka aweze kuzipeleka kwa Jacob ambaye ndiyo bosi wa hiyo kampuni, alifika mpaka kwenye ofisi yake na kisha kuanza kugonga. We nani unayegonga? Juliana kule nje mara baada ya kuona Jacob alikuwa anauliza vile kutaka kujua anayegonga alikuwa ni nani, alifungua tu mlango na kisha aliingia. Kumbe ndiwe Juliana. Kwa Juliana hakutaka kabisa story nyingi na Jacob. Alifika na kisha kuweka zile nyaraka pale mezani na kuanza kuondoka zake, lakini Jacob akamzuia na kisha kumuita. Sasa unaenda wapi Juliana? Yaani unaniletea mimi makaratasi hapo ofisini halafu naondoka tu, mimi nitajuaje hayo makaratasi yanahusiana na kitu gani sasa? Hayo makaratasi ni yale ambayo nilienda kuyachukua nje ya nchi kuhusiana na bidhaa za kampuni yetu. Kwa hivyo mkurugenzi ameniambia nije na kukabidhi wewe. Samahani sana, naweza kuondoka. Juliana akiwa anaondoka alishangaa Jacob alikuwa anamshika mkono wake. Kwa zile hasira ambazo alikuwa nazo, Juliana alinyanyua mkono wake kutoka mkononi mwa Jacob. Alafu siku nyingine Jacob, usije ukaukamata mkono wangu, sawa? Sio mkono wangu tu, hata mwili wangu usije ukaukaribia kabisa. Hivi unanikasirikia mimi kwa sababu gani Juliana? Ama ni kwa sababu nilikataa hiyo mimba? Wewe unanuna unavyotaka, lakini nimeshakwambia huyo mtoto sio kwangu mimi. Na hiyo mimba sio mimba yangu mimi.
Hivi hayo mambo yamekujaje hapa tuko ofisini Jacobo? Halafu na kingine nikwambia tu Jacobo, mimi nilikwambia kwamba siwezi kumlea mtoto wangu bila uwepo wako. Acha kujidanganya we mwanaume kwa sababu hujui unachokifanya. Mtoto wangu nitamlea vizuri kabisa mimi mwenyewe, wala sitahitaji msaada wako wewe. Kwa sasa hivi nakuchukia sana we mwanaume kwa sababu umeniharibia maisha yangu yote. Siwezi kukusamehe kabisa Jacob kwa hiki ambacho umenifanyia. Na usije ukategemea labda siku moja nitakuja kukusamehe wewe mwanaume, hata siku moja. Sina story na wewe na wala sina muda wowote wa kupoteza na wewe. Sitamani hata kuiona sura yako mbele yangu Jacob, ila tu hii kazi inanifanya muda wote naiona sura yako chafu. Bila hii kazi ungenisahau kabisa wewe. Juliana mara baada ya kumaliza kuzungumza vile sasa alitoka ofisini mle na kisha kwenda ofisini mwake. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele na muda ulikuwa unazidi kuyoyoma tu. Kule kwa Lina sasa mara baada ya kumaliza kazi zake na kuwa tayari muda wa kazi umeisha, aliona ajiandae kwa ajili ya kuondoka zake. Alichukua mkoba wake na kisha kutoka ofisini mle na kufunga ofisi yake kwa ajili ya kuondoka. Akiwa anatoka nje ya geti kuelekea kupanda gari, alishangaa kuliona gari la Jackson lilikuwa linakuja, na muda ule Jackson naye alikuwa anashuka kwenye gari mara baada ya kumuona Lina. Alimfuata Lina na kisha kumkumbatia. Pole na kazi mpenzi. Asante na wewe pole pia na kazi. Lakini mbona umekuja huku alafu hujaniambia Jackson? Nilipomaliza kazi nikasema ngoja nije nikuchukue kwanza. Jamani, haya bwana. Kwa sasa tunaenda kwangu ama? Ndio, lakini sasa nataka kwanza wote tupite nyumbani kwangu mara moja. Nataka nikachukue nguo zangu kidogo pale. Lakini Jackson, unajua Jacob atakuwepo akinikuta nyumbani sitakuwa ni shida. Usijali, nimeshazungumza naye nikamuuliza anarudi saa ngapi, akanijibu kwamba atachelewa sana kurudi leo nyumbani, kuna sehemu amepitia. Kwa hivyo hata kuwepo nyumbani muda huu. Sawa basi twende. Waliingia ndani ya gari na kisha kuondoka zao kuelekea nyumbani kwao akina Jackson. Mara baada ya mwendo ule mrefu aliweza kufika nyumbani hapo kwa akina Jackson, na Jackson akamkaribisha Lina vizuri kabisa mpaka ndani. Jackson, wewe nenda tu, mimi nakusubiria hapa hapa. Okay basi sawa. Lina akiwa amekaa pale sebuleni na alikuwa anaangalia yale mazingira ya mle ndani. Si unajua tena nyumba ikiwa haina msafishaji inakuwa hovyo tu. Tangu mama yao aondoke unaambiwa kwamba nyumba hii haikuwa inasafishwa. Sasa kwa Lina yeye alikuwa ameshazoea kufanya kazi. Aliona kwanza pange pange vitu pale sebuleni kuweka mazingira mazuri. Alivua vile viatu vyake na kisha kuviweka pembeni. Alichukua ufagio na muda ule ulikuwa pale pembeni na kupanda kufanya usafi. Alifuta vumbi kwenye makochi na sehemu zote ambazo zilikuwa zinaonekana kwa chafu. Jackson naye sasa akiwa anatoka chumbani kwake alimkuta Lina yuko busy tu anafanya usafi pale sebuleni. Umeamua sasa kutusafishia mabachela eh? Yaani sisi ndio maisha yetu haya. Si unajua tena maisha ya wanaume watupu ni shida kidogo, alizungumza vile Jackson. Ndo naona hapa basi, wacha mimi niendelee kufanya usafi kwanza kwa sababu nimeshazoea. Nikusaidia basi mpenzi. Wawili hawa walianza sasa kufanya usafi kwa pamoja. Walijisahau kabisa katika nyumba hiyo kusema kwamba kuna kasheshe inakuja muda sio mrefu. Lina alienda mpaka jikoni na kisha kukuta baadhi ya vyombo vichafu. Aliona kwanza vioshe vile vyombo, wao si unajua Jacob harudi sasa hivi. Jackson aliona ampatie Lina kanga ya mama yake aweze kuvaa kusudi asiloane. Wakiwa wanaendelea tu kusaidiana kufanya usafi na huku alikuwa anapiga stories hapa na pale na kucheka kwa sana. Sasa bwana yule pacha mdogo akiwa ndani ya gari alikuwa anazungumza na simu. Ndio hivyo Steve, nimeona kwanza napitia home kuna kitu naenda kuchukua mara moja, sitoka sana, nitakuja kwa muda sio mrefu. Alikuwa anazungumza pale Jacob akadai kwamba anaenda kwanza nyumbani bila kujua kwamba kule home akifika atakutana na Lina pamoja na Jackson wakiwa pale nyumbani. Basi Lina akiwa ameshamaliza kuosha vyombo na kutafuta meza ya pale jikoni kwa Jacob, naye sasa aliweza kufika nyumbani pale. Akiwa nje ya geti alianza kupiga honi kutaka kuingia ndani. Yule mlinzi wa geti alifungulia geti aweze kuingia ndani na gari lake. Lina pamoja na Jackson ndio wakasikia ile honi. Jackson, huyo si Jacob huyo jamani? Ni yeye, lakini mbona aliniambia kwamba hatawahi kurudi leo? Mungu wangu. Si unamjua vizuri, lakini kama akinikuta hapa itakuwaje sasa? Kuja kwanza Lina, twende chumbani mara moja ukakae kule hata kuona yeye. Jackson wanaambiwa kwamba aliukamata mkono wa Lina na kisha kukimbia naye mpaka chumbani. Hakutaka kabisa Jacob aweze kumuona, itakuwa ni pata shika nguo kuchanika pale. Mara baada ya kuingia tu alifunga mlango na sasa akiwa ndani. Sasa kwa Lina yeye alikumbuka kwamba alikuwa na viatu vyake na pochi yake ambavyo hivi alikuwa ameviacha pale sebuleni.
Jackson, kuna viatu vyangu pamoja na pochi nimeviacha sebuleni. Aya, ngoja basi nikavichukue. Jackson akiwa anatoka chumbani mle kuelekea sebuleni, mara Jacob naye sasa alikuwa anaingia ndani. Ile tu anaingia na kukutana na viatu vya kike mlangoni. Jacob alishangaa kweli kweli. Jackson, hivi viatu si viatu vya kike hivi? Humu ndani vinafanya kitu gani? Kwa hivyo sasa na ushaanza kuingiza mademu ama? Bi mkubwa akiwa hayupo na wewe unajiachia unaanza kuingiza mademu eh? Ai, sio kweli, siku hizi na umekuwa, maana sio kawaida yako kabisa Jackson. Halafu naona hata nyumba pia ni safi, yani kweli huyo mwanamke ameamua kutusafishia nyumba. Lakini bado sijaelewa Jackson, huyu ni mwanamke gani huyu? Mwanamke gani ambaye yuko ndani ya nyumba yetu? Jackson siku hiyo alikuwa amekamatika kweli kweli, hana jinsi zaidi tu ya kusema kudanganya. Ndio nimekuja na mwanamke anaitwa Anita. Anita, mbona sijawahi kukuona na huyu Anita? Nimejiona naye tu kipindi hiki cha hivi karibuni. Kweli Lina taumia sana kama tasikia habari kama hii. Yaani kabisa umeshaamua kukata tamaa ya kuwa na Lina eh? Aisee, mimi sikutegemea kabisa. Kwa hivyo sasa hivi na Anita eh? Nimefurahi kweli kweli kusikia hivyo. Haya bwana, mimi nimekuja zangu hapa mara moja, kuna sehemu naenda. Jacob hakuweza kabisa kushanganua akili yake. Huenda Jackson alikuwa anamdanganya. Alikuwa zake chumbani kule kwa Jackson. Sasa haraka sana akachukua vile viatu pamoja na pochi ya Lina akaelekea navyo chumbani. Alifika mpaka chumbani na kisha kuingia. Vipi, ameshaondoka tayari? Aliuliza vile Lina kutaka kujua, na Jackson akamjibu kwa ishara kwamba bado alikuwa hajaondoka. Jacob naye alitoka chumbani mle akiwa anahitaji kuondoka. Mimi naondoka zangu, lakini Jackson, kwa nini usimuite Anita shemeji yangu nije kumuona? Na yaweze kunifahamu siku nyingine, asije kujichanganya, mlete basi tumuone. Usijali Jacob, utamuona hata baadaye. Si unajua mara baada ya kumaliza usafi atakuwa amechoka choka sana eh? Ameamua kuingia bafuni kwa sasa hivi. Da, kwa hivyo yuko bafuni. Basi poa, mimi naenda zangu, siku nyingine tena basi hiyo. Basi Jacob aliondoka zake. Kwa Jackson naye sasa ndio akawa anashusha pumzi, maana kisanga cha leo kingemkuta ingekuwa nipata shika kabisa. Akarudi ndani. Wakati ule Lina alikuwa yupo kwa nyuma tu ya mlango, alikuwa amejibanza. Jackson alifika tu na kisha kumkumbatia Lina. Jackson, nini tena? Yaani kidogo tu leo mdogo wako nione hapa, yani moyo unanienda mbio kweli kweli yani. Wala usijali kabisa mpenzi, ameshaondoka na pana wala hatorudi tena mpaka kesho. Ni sawa, lakini itakuwa vizuri kama tukiondoka hapa kwa sababu anaweza kurudi tena, si unajua tena. Naye bwana, tutaondoka, ngoja kwanza basi nikafunge mlango wa kutokea nje. Jackson alitoka chumbani mle na kisha kuelekea sebuleni. Lina ilibidi sasa kwanza aingie bafuni kujimwagia maji kwa ajili ya kuondoa jasho la zile kazi ambazo alikuwa amezifanya. Hata Jackson naye mara baada ya kurudi kufunga ule mlango, naye akarudi mara baada ya kumsikia Lina yuko bafuni. Yeye alifungua kabatini na kuanza kutoa nguo zake. Aliona kwa sasa hamu ya kwanza kwa Lina mpaka mama yao atakaporudi kutokea safarini. Basi akiwa katika harakati za kupanga nguo zake, mara meseji iliingia ndani ya simu ya Lina. Jackson, si unajua tena ni mtu wa wivu, aliona fungua ile meseji kuangalia Lina alikuwa ametumiwa kitu gani. Mara kashanga ni meseji ya Lucy, ilibidi asome. Yaani wewe Lina, unajua nina hasira sana na wewe. Nina hasira sana na wewe, nakwambia kile kibao chako na kiwaza mpaka sasa hivi. Juu hata ujasiri uliupata wapi we malaya wewe? Nakuchukia sana we dada, na sitakuacha mbwa mkubwa wewe. Jackson mara baada ya kusoma ile meseji alianza kutabasamu. Akajua kabisa kwamba leo Lina ameamua kweli kumuonyesha Lucy kwamba yeye hashindwi. Akarudisha ile simu kwenye pochi yake. Wakati ule Lina alikuwa anatoka bafuni mara baada ya kumaliza kuoga. Nimeshamaliza kuoga. Vipi, wewe hauendi kuoga? Nitaenda tu, lakini namaliza kwanza kuweka hizi nguo vizuri. Usijali, wewe kaoge tu, mimi nitazipanga vizuri. Basi poa, lakini leo kazini kule ulikuwa vizuri siku ya leo? Ndio, kazini nilikuwa vizuri tu. Kwa nini umeuliza kama hivyo Jackson? Ah, nimekuuliza tu. Kwa hivyo hakuna kibaya chochote ambacho kimetokea, sio? Ndio, hakuna. Lina alikuwa anajua fika kabisa kwamba leo kazini kilichotokea kilikuwa ni kitu gani, lakini alipuuzia tu hili jambo, maana kwake hakuwa na ulazima wa kumwambia Jackson. Japo Jackson tayari alikuwa ameshajua ukweli. Aliingia zake bafuni na Lina naye sasa alichukua zile nguo za Jackson akawa anaendelea tu kuzipanga. Shuka ambalo Jackson alikuwa amelalia jana aliona amtandikie na kumwekea Jackson mazingira masafi, na kisha akaanza kuvaa nguo zake. Hatimaye na Jackson naye alikoga na kuvaa nguo zake nyingine, na kisha walitoka yeye pamoja na Lina kuelekea kupanda gari waweze kwenda Magomeni, huku ambako Lina ndio alikuwa anaishi.
Kwa Jacob naye sasa mara baada ya kufika nyumbani kwake Steve akiwa amekaa naye pale sebuleni, kama ilivyo kawaida yake alikuwa anapenda sana kuvuta sigara. Do. Yaani Jacob, kwa nini sasa usiachane na hayo mambo ya kuvuta sigara, unajiharibia bure tu. Hujui tu kwanza hapa nilipo nina mawazo tele Steve akilini mwangu. Juliana tayari amesharudi kutokea nje ya nchi, na jana nilikuwa naye kwake kule nikalala naye kimapenzi vizuri tu, na ilikuwa ni mara baada ya mimi kulalama sana kwamba nimemiss. Sasa mara baada ya kumaliza kufanya mambo yale akaanza kuniboa kweli kweli, tena ananiambia kwamba na mimba yangu mimi. Sasa hapo amekubwa vipi hapo Jacob, na ulimjibu kitu gani? Mimi nilimwambia kwamba sipo tayari kabisa kuitwa baba na sihitaji kuwa na mtoto kwa sasa hivi. Yaani kabisa Steve, mimi nitwe baba kabisa, unaona sawa sawa? Mimi naona ni sawa tu Jacob, kwa sababu ulipokuwa umelala naye hukujua kwamba mwisho wa siku atakuja kukwambia kwamba na mimba yako. Alafu nakushangaa sana rafiki yangu, yani wewe unasema kwamba eti hujajipanga kwa sasa. Hujajipanga kitu gani? Na wewe unajiweza kwa kila kitu, una kampuni, una maisha mazuri. Kama ni malezi bora kwa yule mtoto unaweza kuyatimiza, na una kazi yako vizuri, una gari. Na tena kwenye hiyo kazi yako wewe ndio boss kabisa wa hiyo kampuni. Una maisha yako mazuri tu, na muda wote ukitaka kujenga nyumba unaweza kujenga. Alafu eti unasema kwamba hujajipanga. Hivi kinachokuzuia wewe kuweza kuhudumia yule mtoto ni kitu gani? Tambua ile ni damu ile. Mimi nimeshajua sababu ya wewe kukataa ile mimba ni kwa sababu ya Lina tu. Lakini nakumbuka kipindi cha nyuma ulikuwa ukifurahia sana mapenzi yako na Juliana. Ulikuwa unampenda sana Juliana. Natambua kwamba unakosea sana Jacob. Haya, humpendi Juliana ndio. Lakini sasa mpe haki yake basi kama mama wa mtoto wako ajaye. Rafiki yangu bwana, mambo mengine unafanya mpaka mimi mwenyewe nashangaa sana. Eti ujipange, ujipange kitu gani sasa hapo? Wewe sio wale wanaume ambao hawana pesa. Wewe una kila kitu lakini bado unasema kwamba huwezi kukubali kuwa na mtoto. Nahisi anakushangaa sana Jacob. Jacob mara baada ya kuambiwa vile tu na Steve aliinuka na kisha kuanza kuondoka. Sasa unaenda wapi rafiki yangu? Nenda sehemu mara moja, tutaonana kesho. Jacob aliingia kwenye gari yake na kisha kuondoka. Na mara baada ya masaa kadhaa aliweza kufika nyumbani kwa Juliana. Aliamua kwenda, lakini sijui alikuwa ameenda kufanya kitu gani Jacob. Ama ndio alikuwa ni mara baada ya maneno ya rafiki yake Steve. Kule kwa Lina pamoja na Jackson tayari walikuwa wamefika pale nyumbani ambapo alikuwa anaishi Lina. Yaani hapa nahisi njaa kweli kweli mpenzi wangu. Sawa basi nitapika tu. Vipi, kuna chochote cha kununua? Hapana, nilinunua kila kitu na vipo ndani. Basi Lina alibadilisha nguo zake za kazini na kuvaa nguo za kawaida. Aliingia jikoni. Aliona atumie tu jiko la gesi kupika. Wakiwa wamekaa pale sebuleni wakizungumza na Jackson akiwa macho yake kwenye TV ambayo hii iliwashwa na kuwekwa movie. Mazungumzo yalikuwa yanaendelea tu. Halafu sijakwambia mpenzi, Jumapili kwenye kampuni yetu tutakuwa na kikao na kuna ugeni mkubwa utafika pale. Lucy ameamua kunichagua mimi ni wa kiongozi wa kuzungumza mbele ya wale wageni. Sasa yani jinsi ambavyo na wasiwasi hapa, hata sio ni kitu gani ambacho nitazungumza. Ni hicho tu. Wala usijali, nitakupatia mbinu na jinsi ya kuzungumza mbele ya watu. Nitakuelezea kila kitu ambacho unatakiwa kufanya kuweza kuwafanya wale wageni wapendezwe na maelezo yako. Nitashukuru sana kusema kweli kama utanielekeza. Lakini mamako ndio hivyo hatakuwepo kwenye hicho kikao. Ndio huko aliko yupo kwenye vikao muhimu kuhusu kampuni yake. Si unajua tena na kama mwezi mmoja, na leo ndio siku ya tatu tu, bado sana atarudi. Haya, kule kwa Jacob sasa naye mara baada ya kufika nyumbani kwa Juliana aliingia ndani. Yule mfanyakazi wake anaitwa Tausi ilibidi aende kumtaarifu Juliana kwamba Jacob alikuwa amekuja. Kwa Juliana mara baada ya kusikia vile sasa, maana muda ule alikuwa amelala kutokana na hali yake, alitoka chumbani mwake na kisha kuelekea sebuleni. Muda ule Jacob alikuwa amekaa pale sebuleni. Hivyo naweza kuniambia hapa kwangu umefuata kitu gani Jacob? Sikiliza Juliana, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe jambo moja tu. Na zungumza na kusikiliza. Hatuwezi kuongelea hapa mbele ya Tausi. Twende chumbani basi. Twende chumbani kufanya kitu gani? Nisikilize Jacob, mimi sio mtoto mdogo sawa, na tena tuheshimiane. Ikiwezekana kama uwezi kuniambia hicho kitu hapa sebuleni basi naomba uende. Wewe tayari umeshanikana kwamba hii mimba sio ya kwako. Na kuanzia leo hautokanyaga hapa. Inakuwaje sasa na kuwa nakuja nyumba yangu tena? Ngoja basi tuongelee hapa hapa. Juliana, unajua mimi nilikosea sana kuikana hiyo mimba. Nilipaswa kukubali kwamba hiyo mimba ni mtoto wangu mimi. Kwa basi hapa nimekuja kukuambia kwamba nimeshakubali kwamba hiyo mimba ni yangu.
Na kuanzia leo nitakuwa nikihudumia kama baba. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani Jacobo? Unajua kila nikikufikiria sipati hata jibu kwako yani. Unajua Jacobo, nakuchukia sana wewe. Mara ya kwanza ulikana kwamba hii mimba sio yako na ukadai kwamba kama hutokubali kuilea hii mimba. Inakuwaje sasa leo hii tena ghafla tu unaanza kuniambia kwamba hii mimba umekubali kuwa ni yako? Siwezi kabisa kukuamini Jacobo hata kidogo. Na labda nikwambie tu kitu kwamba sihitaji msaada wako wowote ule. Sawa, mtoto wangu nitamlea mimi mwenyewe. Huyu mtoto ana baba kwa sasa hivi. Wewe uliniambia kwamba mtoto huyu nikamtafutia baba yake mwingine. Basi baba yake nimeshampata na ndio mimi mwenyewe, na mama yake ndio mimi mwenyewe. Wewe unajifanya ni mshenzi wa tabia, si ndiwe? Mimi nakushukuru sana Jacobo. Kama akili yako ya kijinga unamwambia hii mimba imejitunga yenyewe, basi sawa. Naomba utoke kwenye nyumba yangu. Alafu sikiliza wewe Juliana. Mimi nimekuja hapa kistaarabu kabisa na kukwambia kwamba nimekubali huyo mtoto. Lakini wewe unaanza kuniletea habari zako za kijinga tu. Sasa nasemaje? Nimeshakataa tena. Na huyo mtoto sio wa kwangu. Pumbavu. Yaani bado najiuliza hivyo ulikuja hapa kwa nia njema na moyo wako kuridhika kwamba huyo mtoto ni wako? Ama umepewa tu maneno na mtu ndio maana umekuja hapa? Na ndio maana unavyoonekana kabisa ni kwamba bado sijakuona kama umekuwa tayari kukubali huyo mtoto. Na kwamba uende Jacobo, sihitaji kujibizana sana na wewe. Hapa nilipo hali yangu naijua mwenyewe tu, please. Naomba uondoke Jacobo. Yanataka kubali kuwa na mwanaume wa hivi, ana kazi kweli kweli. Kwa Juliana ameshaona kabisa kwamba Jacobo sio mwanaume sahihi kabisa kwake. Jacobo aliamua kuondoka zake kabisa kwenye nyumba ile ya Juliana. Alijiapiza kwamba hatorudi kabisa kwenye nyumba ile. Juliana akiwa amebaki pale sebuleni alikaa zake pale kwenye sofa na kisha kuanza kumwaga machozi tu. Alifika yule mfanyakazi wake Tausi na kisha kuanza kumbembeleza asiendelee kulia. Usijali bosi, naamini ipo siku tu utayasahau yote haya. Huyo mwanaume kweli nimeamini ni mkorofi sana. Kwanza hajali kabisa kubembeleza hata kidogo, na anavyoonyesha kabisa moyo wake haujaridhia kabisa kumkubali huyo mtoto. Yaani mimi nilikuwa nategemea angekuja na kuomba msamaha kwa jinsi alivyoikana hiyo mimba. Nilitegemea labda akija hapa basi atakubembeleza na kukubali tena kuwa na wewe. Sijui hata kapandwa na wazimu gani maskini. Bosi wangu wewe usiwaze sana, maana utajiumiza bure tu, na ukiangalia na tabia yake, yeye huko anaburudika tu na wewe huko unabaki kuumiza moyo wako tu. Asikuumize kichwa, achana naye. Yaani mara nyingine akija hapa sitomfungulia kabisa mlango. Nashukuru sana Tausi kwa kuweza kunifariji. Ngoja niende chumbani tu, lakini chakula vipi tayari? Ndio bosi, chakula tayari. Nikuandalie? Ndio, naomba niandalie, alafu nawe pia usisahau kula. Utaniletea chumbani kwangu ukimaliza, usifanye kazi sana, unatakiwa upumzike, sawa? Sawa bosi. Lakini Tausi, kuanzia leo usiwe unaniita bosi, wewe niite tu dada, umesikia eh? Juliana mara baada ya kuzungumza vile na Tausi alielekea zake chumbani. Kule kwa Lina pamoja na Jackson chakula kilikuwa tayari kimeshaiva, walikaa sebuleni pamoja na kuanza kula. Kweli unajua kabisa kupika mke wangu mtarajiwa. Lina kusikia neno hilo alitabasamu kweli kweli. Kweli Lina, sio masiara. Sijawa na tamaa hata kidogo ya kumpenda mwanamke yote zaidi yako wewe. Basi walimaliza kula, na kwa kuwa muda wa kulala ulikuwa umefika, ilibidi wakalale kuingoja kesho. Kule kwa Jackson sasa, mara baada ya kuondoka nyumbani kwake, Juliana alielekea nyumbani kwao. Akiwa njiani kuelekea kwake, alianza kujisemea tu kwenye moyo wake. Naona hii mimba ya Juliana itakuja kunisababishia matatizo makubwa hapo baadaye. Nitashindwa hata kufanya mambo yangu ya msingi hapo baadaye. Hasa Jackson pamoja na mama kama watakuja kusikia habari kama hii. Siwezi kuruhusu kabisa wale mtoto azaliwe salama kabisa. Lazima nifanye kitu kuweza kutoa kile kiumbe. Lazima itoke ile mimba ili kusudi mimi niwe salama. Mwendo ule hatimaye alifika nyumbani kwao. Akiwa anaingia alianza kumuita Jackson. Aliita sana lakini hakujibiwa. Akajiuliza huyu Jackson wakati anaondoka si alimwacha nyumbani? Aliona aende chumbani kwake, huenda atakuwa ameshalala na mwanamke wake ambaye alikuwa amekuja naye akidai kwamba alikuwa anaitwa Anita. Lakini Jacob akiwa anafungua mlango anashangaa mlango alikuwa amefungwa. Akajua kabisa kwamba kakake Jackson alikuwa hayupo, maana sio kwa kumuita kama kule. Aliingia zake chumbani na kisha kujitupa kitandani, na hapo hapo usingizi ulimchukua na kulala. Usiku mzima ulipita. Hatimaye pale kucha asubuhi, kule kwa Jackson na Lina sasa ilibidi waamke na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini.
Walitoka ndani humo mara baada ya kujiandaa kwa ajili ya kuondoka, na kisha waliingia ndani ya gari la Jackson na kuondoka. Kule kwa Jacob naye sasa alishtuka kutoka usingizini na kujikuta alikuwa amelala usiku wote na zile nguo. Aliinuka na kisha kuingia bafuni, naye mara baada ya muda sasa alitoka ndani ya nyumba hiyo kuelekea kazini akiwa tayari ameshajiandaa vizuri kabisa. Jacob mara baada ya muda alifika kazini kwake akiwa anashuka, akakutana na Juliana, naye alikuwa anashuka ndani ya gari akielekea ofisini kwake. Juliana, ilikuwa ni sauti ya Jacob akiwa anamuita Juliana mara baada ya kumuona. Juliana alipoona kwamba aliyekuwa anamuita alikuwa ni Jacob, alipotezea tu na kuendelea tu na safari yake ya kwenda ofisini kwake. Sasa kwa Jacob mara baada ya kuona Juliana alikuwa amempumzia, alifuata kule kule ofisini kwake. Juliana alifika na kisha kuingia ndani ya ofisi yake. Mara kashanga kweli kweli kumuona Jacob alikuwa anaingia ndani ya ofisi hiyo. We mwanamke, mbona unaringa sana hivyo? Yaani mimi nakuita unanivungia hivyo, hujui kama mimi ni bosi wako? Jacob, hivi ni kwa nini unapenda sana kunifuatilia sana kwenye maisha yangu wewe? Unataka kitu gani wewe kaka? Unajua nimeshaanza kuchoshwa na tabia zako, umesikia Jacob? Nakuomba sana niache na maisha yangu Jacob. Sihitaji unifuatilie kwenye maisha yangu mimi. Hivi mimi nilikwambia na shida na wewe? Wala sina kabisa shida na wewe, sijui umenielewa? Sasa kama huna shida na mimi, ni kwa nini muda wote unapenda sana kunisumbua sumbua Jacob? Na kuheshimu sana wewe mwanaume, na kerwa na tabia zako mimi. Toka ndani ya ofisi yangu basi. Wewe mwanamke ujue unatakiwa kuacha kuringa, umesikia? Umeniona nikiringa mimi Jacob? Na kuuliza kwamba umeniona wapi nikiringa? Mimi siwezi kukuringia wewe kwa sababu sijaona thamani yako kwangu hata kidogo. Wapo watu wa kuwaringia na sio wewe. Wewe ni mwanaume ambaye hujitambui kabisa hata kidogo. Mchezaji tu wa wanawake wewe. Umejaza uhuni tu wewe. Kila kitu cha kijinga na cha kishenzi unakifanya wewe tu. Yaani Juliana unadiriki kunitukana mimi? Sijakutukana. Bali nakueleza ukweli kabisa Jacob. Wewe ni mshenzi sana. Na tena hujitambui hata kidogo. Haufai kabisa kuitwa binadamu wewe. Ni kama mnyama tena hatari kabisa wewe. Unajua Juliana, nitakupiga kibao sasa hivi. Nipige kama naona. Kama naona hiki ambacho ninachozungumza ni cha kipuuzi, nipige. Na tena narudia kusema kwamba wewe ni mshenzi sana Jacob. Sasa Jacob kwa hasira alipandwa na hasira. Akainua mkono wake na kutaka kumpiga kibao Juliana. Ghafla ilisikika hodi kule ofisini na alifika mkurugenzi wa kampuni hiyo. Oh Jacob, na wewe uko hapa kumbe? Ndio mkurugenzi, lakini ngoja niende zangu ofisini kwangu. Jacob aliondoka zake na kuacha Juliana pamoja na mkurugenzi. Aliona ni bora sasa jiondoke zake mara baada ya kushindwa kumpiga kile kibao Juliana. Juliana alibaki na yule mkurugenzi wakiendelea tu kuzungumza. Sasa Juliana, nimekuja hapa nataka nikupatie taarifa kwamba leo nahitaji uende kule kwenye kampuni ya mama yake na Jacob. Kuna baadhi ya mafaili kuhusiana na kampuni yetu nataka kuyachukue. Kule utakutana na binti yangu anaitwa Lucy, yeye ndio atakayekupatia hayo mafaili. Sawa mkurugenzi, nimekuelewa, lakini kuna kitu nahitaji kukwambia. Kwa kweli mkurugenzi, mimi nimeona kwamba kwa sasa naweza kuacha kazi kwenye hii kampuni. Nahitaji kupumzika kwa sasa. Unataka kuacha kazi Juliana kwa sababu gani? Unajua sijaelewa kabisa, kwani wewe na Jacob hamna maelewano mazuri? Kwa sababu nikiwa nakuja ofisini kwako nasikia mkiwa kama mnajibizana na Jacob. Tatizo ni kitu gani Juliana? Hamna tatizo mkurugenzi, ila tu nimeona niache kazi nipumzike. Juliana, kwa kweli mimi siwezi kabisa kukubaliana na huu uamuzi wako. Wewe ni sawa na binti yangu kabisa, nahitaji kweli uendelee kufanya kazi kwenye kampuni hii. Wewe ni mchapakazi sana, hakuna hata mmoja ambaye hajui hilo. Na una uwezo mkubwa sana kwenye kazi yako. Naomba uendelee kufanya kazi hapa tafadhali sana. Juliana alitikisa kichwa chake na yule mkurugenzi aliondoka. Kwa sasa Juliana anaona ni bora aache kazi kutokana na kero ambazo alikuwa anapata kutoka kwa Jacob. Alishuka mkoba wake na kisha kuondoka pale ofisini kuelekea kwenye ile kampuni ya mama yao Jackson pamoja na Jacob. Na kule kama tunavyojua kwamba Lina anafanya kazi pale. Mkurugenzi yule naye sasa mara baada ya kuondoka ofisini kwa Juliana, moja kwa moja alifuata Jacob kule ofisini kwake. Mkurugenzi, karibu sana. Asante sana bwana Jacob. Lakini Jacob, nimekuja hapa nahitaji kuzungumza nawe jambo fulani hivi. Sawa, nakusikiliza tu mkurugenzi, hakuna tabu. Unafahamu sana kwamba tangu babako kuumwa kitandani na kabla hajafariki aliweza kunikabidhi nyinyi, wewe pamoja na Jackson, niweze kuwalea kama watoto wangu. Na kama mnakuwa mnakosea basi napaswa na nina haki ya kuwarekebisha. Hii kampuni ni sawa na kampuni yako kabisa, na wewe ndio mmiliki wa hii kampuni.
Lakini sasa hiyo sio sababu ya wewe kuwafanyia wafanyakazi visa vya hapa na pale. Kwa kweli muda sio mrefu nimetoka kuzungumza na Juliana, lakini kitu kinachonishangaza ni kwamba Juliana anahitaji kuacha kazi. Na muda sio mrefu nikiwa naingia kwenye ofisi ya Juliana nimekusikia kabisa ulikuwa unajibizana naye. Hivyo unaweza kuniambia kwa nini unafanyia visa yule binti? Ama ni kitu gani hicho ambacho umemfanyia yule binti mpaka afikie maamuzi ya kuacha kazi ghafla kama hivi? Yule binti unajua kabisa kwamba ni mchapakazi mzuri Jacob. Na unajua hilo. Ni kwa nini unashindwa kumpatia heshima yake kama watu wengine? Japo sijajua sababu ya wewe na yeye kukosa maelewano mazuri, lakini unatakiwa uwe mpole. Kwanza yule mtoto ni wa kike, lakini pili anaipa faida kubwa sana kampuni yako. Na ni mjuzi mkubwa sana hapa kwenye kampuni. Sijui unanipata vizuri Jacob? Wakati hapa mazungumzo yakiwa yanaendelea sasa kule kwa Juliana, naye mara baada ya mwendo ule mrefu aliweza kufika kwenye ile kampuni. Alishuka kwenye gari na kisha kuingia ndani ya ile kampuni. Wakati ule Lina naye sasa alikuwa anatoka kwenye ile ofisi yake na anakutana na Juliana njiani. Kumbuka kwamba Juliana alikuwa ametumwa na ule mkurugenzi kwamba aje kwenye hii kampuni ya mamake na Jacobo ambako ndiko Lina alikuwa anafanyia kazi. Samahani dada, habari yako? Salama tu, karibu sana. Asante, mimi ni mmoja kati ya wafanyakazi wa kampuni ya Jacobo na nimekuja hapa kwa lengo la kutaka kuonana na Lucy. Je, unaweza kunielekeza ofisi yake iko wapi? Lina kwanza alishtuka mara baada ya kusikia kwamba Juliana anajitambulisha vile. Usijali dada, Lucy kwa sasa ametoka kidogo na ni muda mrefu sana, lakini kama hutojali naomba ukakae ndani ya ofisi yangu mpaka Lucy atakaporejea. Lina alizungumza vile na kweli ilibidi waongozane mpaka kuelekea kwenye ofisi ya Lina. Juliana alipatiwa kiti na kisha kukaa vizuri. Sasa kama tunavyojua hali ya Juliana jinsi ilivyokuwa sasa hivi ni kwamba yale manukato, yani perfume ambayo alikuwa amepaka Lina kwenye nguo yake yalianza kumfanya Juliana ajisikie vibaya kweli kweli. Pale pale sasa kichefuchefu kilianza kumjia kama mtu anayetaka kutapika. Juliana aliinuka mbio na kisha kukimbilia nje. Kwa Lina sasa alishangaa kweli kweli kumwona Juliana kwenye hali kama ile. Kwa yeye ilibidi achukue maji yake ya kwenye chupa na kisha kutoka nayo. Alifika mpaka nje ambapo alikuwepo Juliana na kumkabidhi yale maji ili aweze kujifuta na kunawa pia. Ilibidi sasa Lina pafute pale ambapo alikuwa ametapikia Juliana. Wakati ule Juliana alikuwa amesharudi mle ofisini, Lina naye akarudi ofisini. Uko sawa kweli dada, na mbona umeanza kujisikia vibaya ghafla tu hivyo? Vipi, unaumwa? Samahani sana, lakini hii ni kutokana tu na hali yangu. Hapana, siumwi. Ni hayo manukato ambayo umepaka naona kama hayajakubaliana kabisa na hali yangu. Mimi ni mjamzito. Oh jamani, hongera sana, lakini pia samahani maana nimekufanya ujisikie vibaya. Hapana, wala usijali kabisa dada. Lakini samahani dada, lakini kwa nini usingeomba japo ruhusa kwa bosi wako aweze kukupatia japo siku kadhaa uweze kutulia nyumbani? Si unaiona hali yako ilivyo? Na kuna tatizo dada, mimi nimependa tu kwenda kazini, hata hivyo sina jinsi zaidi ya kwenda tu. Baba wa huyo mtoto ndio ni huyo bosi wangu. Unasema kwamba baba wa mtoto wako ndio bosi wako? Lina alishangaa kweli kweli mara baada ya kusikia vile. Akajiuliza, kwa hivyo Jacob ndio alikuwa ni baba wa hii mimba? Kwa hivyo hiyo mimba ni ya bosi wako? Ndio, ni ya bosi wangu. Lina alianza kumhoji zaidi Juliana kutaka kujua kila kitu. Alianza kumuuliza maswali kusudi asijulikane kama alikuwa anamjua Jacob. Kwa sasa dada, huyo bosi wako ni kwamba una mahusiano naye? Ndio, nilikuwa naye kwenye mahusiano muda mrefu tu, lakini kwa sasa nimeona hana maana yoyote kwenye maisha yangu. Kivipi? Unajua wewe ni kama mwanamke mwenzangu dada, na dhani pia utakuwa unajua nini maana ya upendo, na unajua pia nini maana ya kumthamini yule ambaye anakuthamini. Kama na utakuwa kwenye mahusiano, basi nakushauri uweze kumsoma vyema mwanaume wako, tabia yake. Kwa kweli ni story ndefu sana nikikusimulia, lakini najiona ni kama mwanamke nisiyokuwa na bahati ya kupendwa kwa yule ambaye ninampenda. Huyo bosi wangu mimi anaitwa Jacob, na mimi naye pia tulianzisha mahusiano yetu muda mrefu sana. Maisha yangu yote niliamini kwamba yule kaka ndio mwanaume wangu wa pekee. Alikuwa ananijali sana siku za mwanzo, alikuwa ananithamini sana hadi nikaamua kumpatia penzi langu. Sijaelewa lakini ni kwa nini Jacob ameamua kubadilika ghafla kama hivi. Mimi nilikuwa nje ya nchi kwa muda mrefu kidogo, na nilikuwa nawasiliana naye vizuri tu na bado mapenzi yetu yalikuwa pale pale. Hivi juzi kati tu niliwasili hapa Tanzania mara baada ya kutoka huko nje ya nchi kufuatilia nyaraka ambazo zinahusu kampuni yake mwenyewe. Lakini kweli kweli nje ya nchi, kabla sijarudi safarini kwangu, Niligundua kwamba nilikuwa na ujauzito wake. Sasa kilichonishangaza na kunistaajabisha ni pale ambapo niliporudi na kumweleza kwamba nilikuwa ni mjamzito. Na hapo nilikuwa nimesharudi safari, sikutegemea kabisa kama yule kaka angenipatia majibu tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimetegemea mimi. Yaani amekana kabisa kwamba hii mimba sio ya kwake, na tena amedai kwamba nikamtafute baba wa mtoto huyo. Na mimi sijawahi kabisa kulala kimapenzi na mwanaume yeyote zaidi yake Jacob, na wala sidanganye dadangu. Lakini amenichukiza sana hii mara baada ya kuniambia kwamba hahusiki kabisa na hii mimba, wakati mimi nina uhakika wa 100% kwamba huyu mtoto ni wake, na sijawahi kabisa kushiriki tendo na mwanaume yeyote mwingine yule. Na kwa kuwa ameshaamua kukana kwamba huyu sio mtoto wake, hata mimi sasa nimeshajiapiza kwamba sitakuja kumsamehe yule kaka. Ameniumiza sana dadangu moyo. Yaani mpaka dakika hii natamani hata kuacha kazi kwa ajili ya kampuni yake. Kwanza hanipi amani yoyote ile, kutwa nzima ananikera tu, na tayari ameshaniambia kwamba nisijaribu kujenga mazoea naye, lakini yeye bado ananiandama tu, na mimi sihitaji tena kuwa na ukaribu naye. Kusema ukweli namchukia na tena sio kidogo. Na huenda hata nilipokuwa nje ya nchi basi tayari alikuwa ameshalala na wanawake wengine wengi tu yule bwanaume. Hanifai kabisa yani. Lina alibaki kimya tu kusikiliza yale maelezo ya Juliana kuhusu Jacobo. Hapo ndipo akajua ukweli wote kwamba kweli alikuwa sahihi kukataa mahusiano na Jacobo, maana naye pia yangemfika kama haya ambayo yamemfika Juliana. Hatimaye sasa kule nje ilisikika sauti ya Lucy na tayari alikuwa amesharudi huko ambako alikuwa ametoka. Alifikia ofisini pale kwa Lina. Juliana, karibu sana, baba alinipigia simu kwamba umekuja na unahitaji kuona na mimi. Basi naomba uongozane na mimi twende ofisini kwangu nikakukabidhi hayo mafaili. Alizungumza vile Lucy kumwambia vile Juliana. Wakati ule Lina alikuwa kimya tu kwa sababu alikuwa anajua kwa sasa yeye pamoja na Lucy zilikuwa hivi kabisa na walikuwa ni maadui wakubwa. Lucy alibaki tu kumkata jicho la hasira kweli kweli Lina, hadi Juliana akajikuta akiwa anashangaa sana kwa nini huyu Lucy alikuwa anamwangalia mwenzake jicho la hivyo. Alipotezea tu na walitoka yeye pamoja na Lucy kuelekea ofisini. Kwa Lina alibaki akiwa na tafakari na kukumbuka yale maneno ya Juliana jinsi ambavyo alikuwa amemweleza. Ni kweli Lina alikuwa anamuonea huruma sana Juliana. Akajua kabisa kwamba mapenzi ambayo alikuwa nayo Jackson ambaye ni pacha mkubwa yalikuwa ni tofauti kabisa na mapenzi ya Keru ambayo alikuwa nayo Jacob pacha mdogo wake. Kweli alimshukuru sana Mungu kwa kumwepusha na kumpenda Jacob, maana kama angekubali kuwa naye hadi leo basi angekuwa ni mtu wa majonzi tu na kuumia kila siku. Aliinuka na kisha kuanza kuchungulia mlango wa ofisi ya Lucy kama angemuona Juliana akiwa anatoka, lakini bado, maana walikuwa wanazungumza mle ofisini tu. Hatimaye mara baada ya muda kadhaa sasa Juliana alionekana kutoka ofisini mle, alikuwa anahitaji kuondoka sasa. Lina mara baada ya kumuona haraka alikimbilia pale mezani kwake na kisha kuchukua simu yake na kisha alitoka upesi kumfuata Juliana. Muda ule alikuwa ameshatoka nje ya kampuni hiyo akiwa anaingia kwenye gari. Dada, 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 samahani kidogo. Alikuwa anaita vile Lina na huku alikuwa anamfuata Juliana, na Juliana alipogeuka alimuona Lina. Kumbe ni wewe dada. Lakini jamani, samahani sana maana nilisahau kabisa hata kukuaga kwamba naondoka. Usijali kabisa dada, lakini sikukwambia mimi naitwa nani. Jina langu mimi naitwa Lina, na ni kweli nimependezwa sana na ukaribu wako na unaonekana ni dada mstaarabu sana. Lakini pia ningependa kama ungenipatia hata nambari yako ya simu. Jamani, ni hilo tu, wala usijali dada, namba nitakupatia tu. Hata mimi hapa nilisahau kujitambulisha, naitwa Juliana. Juliana alimtajia jina pamoja na namba yake Lina. Lina pale pale akabipu kwa Juliana. Haya Juliana, karibu tena kwenye kampuni yetu. Muda wowote ukipata nafasi basi wewe njoo tu. Na pia nakushauri dadangu, hata kama huyo mwanaume wako amekataa huyo mtoto, isije kwa sababu ya wewe kukata tamaa ya kutaka kumtelekeza mtoto pia. Hakikisha unaelea vizuri hiyo mimba na unajifungua salama kabisa. Kuhusu huyo kaka na kushauri wewe mpoteze kabisa. Fanya kabisa kama humjui. Na kama ukihitaji msaada wangu niambie tu, nitakuwa tayari kukusaidia. Nakushukuru sana Lina. Haya, ngoja mimi niende, tutawasiliana. Wanaambiwa kwamba kama ni urafiki wa wawili hawa basi ulikuwa umeshaanza tayari. Juliana aliingia kwenye gari na kisha kuondoka zake. Basi mwendo ule mrefu Juliana aliweza kufika kazini kwake kwenye kampuni ya Bwana Jacobo. Akiwa yuko ofisini kwake, mara kashangaa mlango wa ofisi yake ulikuwa unafunguliwa kwa fujo, na aliyekuwa anaingia pale alikuwa ni Bwana Jacobo. Na kumbe umesharudi, si ndio manake? Ndio nimesharudi. Unataka kitu gani kwani? Halafu kwa nini unaingia kwenye ofisi yangu tena kwa fujo kama hivi? Hivi huioni hali yangu Jacobo? Ni ustaarabu gani huo nakuuliza?
Haijalishi ni kampuni yako ama namna gani, lakini heshima kwa wafanyakazi wako lazima iwepo na ni kitu cha bure kabisa hicho. Sijui unanisikia vizuri? Halafu nisikilize wewe Juliana. Hii ni kampuni yangu mimi na nitaingia ninavyojisikia mimi muda wowote ule ambao unajisikia. Sasa nataka unijibu maswali yangu. Mkurugenzi umeenda kumwambia kitu gani? Kumwambia kitu gani kivipi tena? Unajifanya hujui ndio manake. Umeenda kumwambia mkurugenzi kwamba unataka kuacha kazi. Na mimi nilishakwambia kwamba mkurugenzi hawezi kukuruhusu wewe uache kazi kwa sababu anajua kwamba wewe ni mchapakazi mzuri. Nilikutuma ukamwambia hivyo? Haujanituma bali na mapenzi yangu tu. Mimi ndio nimemwambia kwamba sihitaji tena kufanya kazi kwenye hii kampuni kwa sababu yako wewe hapo Jacob. Umekuwa ni kero kubwa kwenye maisha yangu mimi Jacob. Nakosa amani kwa sababu yako wewe. Yaani hii mimba umeikataa na bado unaendelea kunikera kera tu mimi. Unataka nini kwangu wewe mwanaume? Alafu naomba usinipangie nini nifanye, sawa Jacob? Mimi kuendelea kufanya kazi hapa ama kutoendelea kufanya kazi hapa ni kwa mapenzi yangu mwenyewe. Wewe ni kama nani wa kunizuia mimi? Hata sasa hivi naweza nikasaini kwamba nimejiuzuru kufanya kazi kwenye kampuni yako. Unajua wewe kaka umekuwa ni kero sana kwangu. Yaani kila nikikuona unazidi kunitia hasira tu Jacob. Kwa hivyo mimi ndio nakutia hasira, si ndio manake? Jinyonge basi kama ni hivyo, ama kunywa sumu ufe kabisa. Hasira zako zikate kabisa, mpumbavu mkubwa wewe mwanamke. Mimi sio mpumbavu Jacob, umenielewa? Mpumbavu ni wewe, tena mshenzi kabisa usijitambua. Uendelea kunitukana Juliana, lakini sishindwi kukupiga sasa hivi. Sasa naomba utege masikio yako mawili vizuri, na tena unisikie vizuri kabisa, na sitarudia tena haya ambayo nitakwambia. Wewe unanichukia mimi kwa sababu nimeikata hiyo mimba. Poa, isiwe kesi, nimekubali. Mimi ndio baba huyo mtoto, lakini siko tayari kuitwa baba kwa sasa hivi. Nataka Juliana hiyo mimba uitoe haraka iwezekanavyo. Wananisikia vizuri sijui? Huyo mtoto wangu nataka afe huko huko tumboni kabla ya kuzaliwa. Juliana kwa zile hasira alimfuata Jacob na kisha kumpiga kibao pale pale. Hivyo wewe Jacob ni binadamu ama ni mnyama wewe? Jacob, hivi umekuwaje wewe mwanaume kweli? Unanieleza ujinga gani mimi? Yaani mimba uikatae na bado unanilazimisha nitoe hii mimba? Wewe ni mshenzi sana, sijawahi kabisa kuona unajua. Sasa na mimi nakwambia hivi, mimba haitoki. Nitazaa na nitalea mtoto wangu. Juliana, nimeshamaliza, nataka hiyo mimba itoke. Utake usitake, hiyo mimba utaitoa, nimeshamaliza hivyo. Jacob alizungumza vile kisha aliondoka zake. Wakati ule Juliana alikuwa amebaki mle ofisini tu. Hasira ambazo alikuwa nazo alianza kulia tu mle ofisini, maana sio kwa mateso hayo ambayo alikuwa anapewa na Jacob. Kweli huyu sio mtu mzuri kabisa. Kule kwa Lina naye sasa akiwa amesharudi ofisini kwake mara baada ya kupata ile namba ya Juliana, alikaa hapo na kuanza kuwaza, je, hili swala mwambie Jackson kwamba anaweza kuwa msaada mkubwa kwa Juliana, aweze kumsaidia kuondokana na zile shida za Jacob. Wakati ule Jackson naye ndio alikuwa anapiga simu sasa. Lina ilibidi apoke kwanza ile simu ya Jackson, maana muda huo alikuwa anampigia. Hello Jackson. Ni mpenzi wangu Lina, vipi habari za kazi? Za kazi ni nzuri tu, sijui wewe huko ulipo naendeleaje? Yaani mimi huko niko vizuri kabisa, nimeona kwanza nikutafute, si unajua tena siwezi kukaa muda mrefu bila kuwasiliana na wewe. Naye bwana, nashukuru sana kwa kuweza kunijali. Kweli nimeona kwamba kulikuwa na muhimu mkubwa sana kukuchagua wewe. Umeona umuhimu wa kunichagua mimi ni mzuri sana eh? Mimi nakupenda sana na siwezi kukuumiza kabisa. Basi wakiwa wanaendelea tu na maongezi hayo kule kwa Juliana akiwa ofisini kwake muda ule akiwa analia kweli kweli, mara baada ya muda mfupi uliopita kugombana sana na Jacob, na tena alikuwa anaambiwa kwamba anatakiwa ile mimba itoe. Juliana mara baada ya kulia sana aliinuka zake na kuvuta pochi yake na kisha alitoka ofisini, na huku alikuwa na funguo ya ofisi. Alifunga ule mlango wa ofisi ile na kisha aliondoka. Alifika kwa mmoja kati ya wafanyakazi wenzake anayefanya nao kazi katika hiyo kampuni. Winnie, na kukabidhi hii funguo yangu ya ofisi, naomba popote ambapo utamuona mkurugenzi mkabidhi. Sawa, akikuuliza ni ya nani mwambie tu ni ya kwangu mimi. Mwambie Juliana kwa sasa ameamua kuacha kazi katika hii kampuni. Sawa Winnie, kwa heri. Juliana aliondoka zake. Winnie sasa huyu dada aliyekabidhiwa funguo hakutaka kumuuliza maswali mengi Juliana, maana alimuona kabisa kwamba atakuwa na maana yake kuacha kazi. Juliana aliingia ndani ya gari yake na kuondoka zake kabisa kwenye hiyo kampuni, na huku alikuwa anajiapiza kamwe hatoweza kurudi tena kwenye kampuni ile. Alikuwa amechoshwa na tabia za Jacob, maana alikuwa anajifanya ni mtawala wa kila kitu. Je, Kama angetawala dunia nzima sijui ingekuwaje sasa. Kule kwa Lina sasa na Jackson wakiwa wanaendelea tu na maongezi yao, Lina hakuweza kumwambia Jackson chochote kuhusu kile ambacho alikuwa ameambiwa na Juliana. Aya mpenzi wangu, basi baadaye nitakutafuta. Sawa, baadaye. Lina alikata simu na mara baada hapo sasa aliendelea tu na mambo yake mengine ya kazi. Sasa kule kwa mkurugenzi, mara baada ya kuonana na Winnie, alielezwa kile ambacho Winnie alikuwa ameelezwa na Juliana. Habari yako mkurugenzi, kuna funguo hapa nimepewa na Juliana, ameniambia kwamba nije na kupatia pindi ambapo nitakuona. Juliana ndo amekupatia hii funguo? Kwa nini akupatia? Na sheria ni kwamba kila mfanyakazi wa kampuni hii anatakiwa awe nayo funguo mwenyewe. Ni kweli mkurugenzi, lakini ameniambia kwamba kuanzia sasa hafanyi tena kazi kwenye hii kampuni. Mkurugenzi alijiuliza sana kwa nini Juliana alikuwa ameacha kazi na alikuwa na tatizo gani? Maana ilikuwa ni mara ya pili anasikia kwamba Juliana alikuwa ameamua kuacha kazi. Akajua kabisa kwamba huenda chanzo akawa ni Jacobo. Alichokifanya yeye ilikuwa ni kwamba alichukua simu yake na kumpigia Jackson, yule pacha wake mkubwa na Jacobo. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 na utakuwa ni mwisho wa msimu huu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume. Mimi naitwa Felix.